Ujio wa Mwenge wa Uhuru kwa ajili ya uzinduzi wa kiwanda hiki cha maji kilichopo kijiji cha Kibisi, kata ya Kimo, wilayani Rungwe, mkoani Mbeya. Kiongozi wa mbio za Mwenge mwaka 2019 Mzee Mkongea Ali amepata fursa ya kukagua kiwanda hiki cha kisasa cha maji kinachotarajiwa kuzalisha ajira ili kuunga mkono jitihada za serikali ya awamu ya 5 kukuza uchumi kupitia viwanda na hatimaye kuongeza ajira.
Hii hapa ni mashine ya kupaki. Hii hapa ni mashine ya kupaki kwenye katoni sasa ya katoni za lita moja moja.
Baada ya kwamba tayari ishajazwa ishawekwa kwenye vifuniko.
Yani kwenye katoni ile ya 12. Ehe, ndio naiweka kwenye hiyo. Mashine zote ziko tayari. Tunategemea baada ya huu mwenge tu wa China waje sasa kufanya installation ya mashine na tuanze uzalishaji.
Mara tu baada ya kumaliza ukaguzi huu, anatoa neno hili.
Tumekagua, kuna mambo ya kushauri Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya. Tunatambua kwamba muda mchache ujao kiwanda hiki kitaanza kufanya kazi rasmi. Mimi ni muombe tu Mheshimiwa Mkurugenzi Majinja kwamba tuhakikishe kwamba wale wazawa ambao wanaishi katika maeneo haya tuwape kipaumbele kuweza kupata fursa ya ajira katika maeneo haya. Lakini sambamba na hilo, niwaombe wananchi, hiki kiwanda kipo katika maeneo yetu, tutoe ushirikiano wa kutosha, kwa sababu tunajua kutakuwa na walinzi katika kiwanda hichi, lakini walinzi namba moja ni sisi wananchi. Tusishirikiane na watu ambao wanatoka nje ya nchi na maeneo haya kuja kuharibu miundombinu katika kiwanda hiki. Lakini pia nikupongeze sana kwa kazi nzuri Mheshimiwa Majinja, kwa sababu umekuwa mfano kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, kwa sababu Mheshimiwa Rais amekuwa katika mstari wa mbele kuifikisha Tanzania viwanda. Ili kuweza kufikia Tanzania viwanda, pia hata uchumi unakuwa kuweza kufikia uchumi wa kati. Ili kuweza kufikia katika uchumi wa kati, lazima tuwe na kilimo bora cha kisasa chenye tija, lakini pia tuwe tuna viwanda ambavyo vinatoa fursa ya kukusanya mapato kwa ajili ya mustakabali mzuri wa taifa letu. Baada ya kusema hayo machache kwa yale ambayo tumeona, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mbio za Mwenge wa Uhuru Kitaifa mwaka 2019 zimeridhia kuweka jiwe la msingi katika mradi huu.
Uwepo wa kiwanda hiki utasaidia kutoa kwa ajira kwa wananchi wa Rungwe wasiopungua 50. Utasaidia kusambaza maji kwenye kaya ambazo ziko karibu na kiwanda zisizopungua 30. Utasaidia kusambaza umeme katika kaya ambazo ziko karibu na kiwanda, na pia itaitangaza Rungwe kupitia uuzaji wa maji katika maeneo mbalimbali. Lengo kuu ni kukamilisha kiwanda hichi na kutoa huduma kuanzia mwezi Oktoba. Kampuni imepanga kuzalisha maji ya chupa na kuyaita Tukuyu Spring Water ili kudumisha sifa ya eneo ambayo maji haya yanatoka.
Mkurugenzi mtendaji wa kiwanda cha maji cha Tukuyu Springs Water Mzee Alinanuswe Kabongo na mkurugenzi mwenza Benjamin Mwandete wanatoa matumaini makubwa kwa Watanzania juu ya uwepo wa kiwanda hiki.
Mwenge wa Uhuru umeridhia kuzindua uwekezaji huu katika eneo hili na kuna matumaini ya kuzalisha ajira kwa watu wengi. Labda unatoa wito gani kwa watu wengine wa mfano wako wawekeze kwa namna gani?
Ya Watanzania ni kuwa na njozi. Unajua kila kitu kifanya unakuwa nacho. Kwa mfano kama kiwanda hiki tumekuwa na njozi zaidi ya miaka 5 iliyopita. Sasa ukiwa na njozi unakuwa na mipango mizuri na mikakati mizuri jinsi ya kutekeleza. Kama nilivyosema, moja ni nguvu. Na kwa Watanzania wengine nao washiriki katika kujenga uchumi wa viwanda. Tanzania tunaweza, sio mpaka aje Muhindi aje mzungu. Sisi wenyewe Afrika tukijipanga vizuri tunaweza tukafanya kazi kama hii.
Unatarajia lini kuanza uzalishaji?
Hapa kuna vitu viwili, kuna installation na wanafanya ndugu zetu wa China walio supply mitambo hii. Kwa mpaka waje kutoka China, labda tunategemea kwanza mwezi Oktoba wanaweza kaja nchini wakaanza kuinstall, kwa sababu wakisha install ndio production tuweza tukajua kwamba tunaanza. Lakini nafikiri kabla mwaka huu uzalishaji utaanza.
Matumaini yako walaji watapata kwa kiasi gani?
Ni makubwa, ni makubwa. Majinja siku zote sisi moto wetu ni quality. Quality ndio inayotubeba. Na tunapofanya hizi kazi hatubabaishi, tunakuwa na mipango. Tunakuwa na mipango mizuri, tunajipanga vizuri. Kwa hata tukifanya jambo tunafanya jambo kweli ambalo linakuwa na mwelekeo mzuri. Kwa hiyo tunategemea kabisa wananchi wajiandae kupata maji safi.
Ya Tukuyu Springs Water, ambapo naamini kabisa kwa Tanzania hii sidhani kama kuna viwanda vya maji vinavyopata maji yanayotoka natural springs. Wengi wanachimba visima. Kwa hiyo tunaamini kabisa haya maji yetu ya Tukuyu haya yatakuwa tofauti na maji mengine.
Mimi naitwa Benjamin Fred Mwandete, ni mmoja wa wakurugenzi wa kiwanda hiki. Tuna furaha kubwa sana kwa kupata uwekaji wa jiwe la msingi. Kama tulivyosema, sasa hivi tunamuunga mkono Mheshimiwa Rais katika azima yake ya uwekezaji wa viwanda.
Masingija Peter Makoi, diwani wa kata ya Kimo, na baadhi ya wakazi wa maeneo haya wanaweka bayana furaha yao juu ya uzinduzi wa kiwanda hiki.
Kwa kweli tumefurahi sana kuzinduliwa kwa hiki kiwanda cha maji ambacho kitatoa fursa nyingi katika maeneo yetu. Kama walivyosema watangulizi, kwanza kikubwa unapokuwa na kiwanda sehemu tunataka ajira, kwamba ajira zinakuwa kipaumbele kwa wale watu ambao wako katika eneo husika. Lakini cha msingi huyu mtu bwana tumekutana naye, amekuja maeneo yetu, lakini pia ametuahidi kutupa mifuko ya simenti 100 na bati 100 kwa ajili ya ujenzi wa sekondari mpya, sekondari ya Kibisi ambayo tunaijenga, kwamba watoto hapo waweze kusoma jirani. Kwa hiyo niseme kwa kifupi, kwa kweli sisi tumeshukuru sana kuwepo kwa huyu mtu, na ni mtu ambaye tunamfahamu, ni mzoefu na biashara, hasa katika biashara nyingine ya usafirishaji, usafirishaji wa abiria, usafirishaji wa mizigo. Kwa hiyo tunajua ni mtu ambaye smart na atafanya biashara smart, na wananchi wa Tanzania kwa ujumla wategemee kupata bidhaa ambayo ni bora, kwa maana maji haya yanatoka kwenye vyanzo moja kwa moja vya Mlima Rungwe. Kwa hiyo ni maji ambayo ni natural toka moja kwa moja. Kwa hiyo tuseme tu kwamba tumefurahi, tumeridhika, na maendeleo mengine nadhani tutaendelea kushirikiana.
Unatoa wito gani sasa kwa wadau wengine sasa kuja kuwekeza katika maeneo haya?
Tunawaomba wadau wengine ambao ni wanarungwe, ambao ni wanakimo, waangalie namna ya kufanya maendeleo nyumbani, kwa maana unapofanya maendeleo nyumbani unakuwa unanufaisha kizazi chako na kizazi chako kinapata yale matarajio ambayo ni matunda yao ambayo walikuwa wamekusomesha tokea hapo mwanzo.
Jina langu naitwa Emmanuel Anyosise Mlaga, ni mwenyekiti wa kijiji cha Kibisi. Kupitia ufunguzi wa kuweka jiwe la msingi hapa Mwenge, kwanza nimefurahishwa sana kupitia wananchi ambao nawakilisha, kwa sababu kwanza mambo mengi ambayo yamefanyika hapa kupitia mwenzetu huyu imeonyesha kwamba ana moyo kwa ajili ya maendeleo ya kijiji chetu. Mambo mengi ambayo yameongelewa na nimeshukuru hata kiongozi wa mbio za Mwenge ameweza kukumbusha kwamba angalau wananchi wapewe first priority kwa ajili ya ajira, nami nimeshalipokea kwa sababu hilo ni swala ambalo lipo kwenye mkataba. Vitongoji viwili maji yalikuwa yanafika kwa shida, lakini mpaka hivi sasa hata kabla hajaanza kukifungua kiwanda maji yameanza kutumika, na ndio sababu tunasema kwamba tuna shukrani kubwa na tunategemea kwamba atatusaidia kuleta maendeleo ndani ya eneo letu.
Majina mimi naitwa John Kundwala Mwakasara, ni mwenyekiti wa kijiji cha Katabe. Napongeza sana kwa maendeleo ambayo tumeletewa hapa kwenye kijiji hiki cha Kibisi kwa ajili ya kuletewa kufunguliwa mradi huu ambao sisi wananchi wa hapa eneo lote la eneo hili tunafurahia sana kwamba tumepokea kwa mikono yote miwili, tena tunaendelea kuwaombea hata kwa Mungu kwamba waendelee kutusaidia. Hapo ng'ambo tunajenga shule ya sekondari ambayo ni ya kata ndani ya kijiji cha Kibisi. Wametusaidia mabati 100 na simenti mifuko 100, na wameahidi kutulimia barabara kutoka eneo pale ilipo njia panda mpaka kufika eneo ambalo ipo shule. Kwa hiyo hili nashukuru sana kwamba kiwanda hiki kimetuletea manufaa.
Kwa jina naitwa Rusaja Godwin Mwanjotile. Kwa uzinduzi huu tuna furaha, maana tumefurahi, wametuletea maji pia na barabara wametutengenezea vizuri, magari hatupati shida. Kwa hiyo tunashukuru sana sana. Mungu awabariki.
Majina naitwa Everina Ndiponile, ni mkazi wa kijiji hiki. Mimi nimefurahi sana maana hivi sasa tumepata ajira kwa watoto wetu, hawatazurura ovyo mitaani. Ninashukuru sana kwa ajili ya kutuletea msaada kama huu. Asante sana.
Naitwa Yona Msa Mwakibete, mkazi wa Kibisi. Nimefurahi sana ni majengo kutuwekea hapa kiwanda, maana ni mojawapo tutapata ajira, vibaka watapungua.
Burudani hii ya muziki wa dansi kutoka kwa wazee wa Msondo Ngoma imesindikiza furaha ya wakazi wa kijiji hiki.
Kuitikia kwa vitendo wito wa serikali awamu ya tano, Tanzania ya viwanda inawezekana. Hii ni fursa tuitumie Tanzania.
Safari hii fupi imetuchukua mwendo wa takriban kilomita 1 kuelekea upande wa magharibi, huku tunakutana na chanzo murwa cha maji baridi yanayotiririka kutoka mlima Rungwe, na hapa wito unatolewa kuvitunza vyanzo hivi.
Mimi naitwa Hakimu Sebastian Warupindi, ni mwenyekiti wa wilaya ya Mbeya DC. Wa utunzaji wa vyanzo vya maji ni sana lazima vitunzwe, ikizingatia mazingira kuwa safi, kuhakikisha watu wasianze kuja kulimalima hovyo. Kwa kweli kama watu watajitokeza watu kulima katika pembezoni mwa vyanzo hivi, mimi ningeomba serikali ya huku wachukulie hatua, kwa sababu ni vyanzo vizuri, lazima vitunzwe na vithaminiwe ili Watanzania wakapate maji bora na salama.
Mtazamaji wa MbeyaYetuOnlineTV, umejionea hali halisi ya chanzo cha maji ambacho kinasababishwa vyanzo vya maji vitakavyosababisha uzalishaji wa maji katika kampuni ya Tukuyu Springs Water. Kutoka hapa katika eneo la chanzo cha maji cha Kibisi wilayani Rungwe mkoani Mbeya. Nyuma ya kamera naye mwenzangu Joseph Mwaisango. Ni mimi Rashid Mkwinda, MbeyaYetuOnlineTV.